Ramadhan Darsa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallam wa baraka ala man la nabiya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena katika mwezi huu huu mtukufu wa Ramadhan, na ndo uko mwanzo mwanzo kabisa katika kumi la kwanza, tumebahatika tena kuwepo katika kipindi chetu cha darsa ya Ramadhani. Na mimi ni mwalimu wako naitwa Hilal Shaweji Makarani au Sheikh Kipozeo. Tunasisitiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika hili kumi la mwanzo, watu wengi huwa wana sita sita kufunga. Kufunga hakuna tatizo lolote, lakini wao wana sita sita na kuleta hoja hoja nyingi. Mwingine anasema oh, mimi siwezi kufunga, nitafutari wapi, nitafuturu wapi? Hapana, we funga tu, futari utapata. Kuna watu wetu wengi wanafuturisha, kila msikiti wanafuturisha. We wasiwasi wako nini? Mpaka majumbani kwa watu kunafuturishwa. Kama we umekwenda kwenye nyumba ya Muislamu yoyote unataka futari utapata. Usisingizie kwamba huwezi kufunga kwa sababu eti hujui wapi utafuturu, wapi utakula daku. Si kweli. Waislamu popote ukienda, wakati wa kufuturu utapata futari na wakati wa kula daku pia utapata daku. Wengine wanasingizia katika miji mikubwa hii tukifunga tunapata shida, wanawake wanatembea wako waziwazi wazi, yani wanavaa nusu uchi, wanatuharibia swaumu, mi nitakimbilia sehemu fulani. Hata ukikimbilia wapi, wanawake wapo tu, labda uende Maka au Madina, miji mitakatifu ile, kule huwezi kukutana na wanawake wa namna kama hiyo. Lakini nchi zetu hizi zote, popote utakapokwenda utakutana nao tu. Tena wengine kama wameshuka tu kutoka mbinguni. Kazi kwako. Hii ni mtihani Mwenyezi Mungu anawapima watu wake katika madhambi yale ya macho. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Mwenyezi Mungu anasema wale waumini wa kweli watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni wale ambao wanalinda tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao wa halali, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao mikono yao ya kuume imewamiliki. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, watakaotafuta kinyume cha hayo, hao ndo watakuwa wamechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Unatakiwa ulinde tupu yako, na sio kulinda tupu tu peke yake, ulinde na macho yako, kwa sababu macho ndo yanaona vile vitu, alafu nafsi au moyo unatamani. Kwa hiyo tulinde sana macho. Na katika yale mambo yanayobatilisha swaumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja, akasema kitu cha kwanza, khamsatun yuftirna saim, Mambo matano yanafuturisha swaumu, yanamfuturisha mfungaji. Kwanza ni alkadhibu, kusema uongo. Kusema uongo kunamfanya mtu swaumu yake iharibike. Kwa hiyo tujitahidi sana tuseme ukweli, tuzoeshe ndimi zetu kuzungumza maneno ya ukweli. Kusema uongo kuna haribu swaumu. Alkadhibu, kusema uongo ni jambo la kwanza ambalo linaharibu saumu ya mtu. Pili, walghibatu, na kusengenya. Kusengenya pia kuna haribu saumu. Yaani mtu hayupo, nyie mnamsema. Hii Mwenyezi Mungu aliipigia mfano mbaya kabisa ndani ya Qur'an. Ni kama mtu ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Jawabu, hakuna anayependa hivyo. Basi kama hakuna anayependa hivyo, chukieni kuwasema watu wasiokuwepo kama mnavyochukia kula nyama ya ndugu yenu aliyekufa. Kwa hiyo kusengenya, dhambi ya pili ambayo inafanya mtu saumu yake iharibike, asipate malipo. Alafu jambo la tatu, alhalifu bilkadhibi, kuapa kwa uongo. Kuapa kwa uongo kunasababisha saumu ya mtu iharibike. Hapana kuapa hapa tu ovyo ovyo. Mtu anaapa kwa uongo kwa maksudi kabisa, na anajua kuwa anaapa kwa uongo. Kuapa kwa uongo kunasababisha saumu ya mtu iwe imeharibika. Hasa alhalifu bilkadhibi, hasa wafanya biashara wa samaki. Anaweza kukwambia samaki hawa ni fresh wa mida hii hii, wa saa hii hii, wa muda huu huu, kumbe samaki wa asubuhi au wa jana. Kwa hivyo kuapa kwa uongo na anamthibitisha Mwenyezi Mungu, anamthibitishia Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anamfanya dhamana, anasema wallahi samaki ni fresh, kumbe sio fresh. Anamtaja kabisa Mwenyezi Mungu, wallahi. Kwa hiyo kuapa kwa uongo, ndugu zangu, saumu ya mtu inaharibika, inakuwa haina malipo. Na hilo tumesema ni jambo la tatu. Na la nne, annamima, kuchukua neno la huku kupeleka huku, kuchukua neno la huku kupeleka huku, kugombanisha watu. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu ljannata namam, haingii peponi mchukuzi wa maneno. Huyu anachukua maneno huku anapeleka huku watu, yani kugombanisha watu. Kwa hiyo jambo la nne ndo hilo katika yale mambo matano. Na la tano la mwisho anasema wanadharu bishahwa, na kuangalia kwa matamanio. Kuangalia kwa matamanio. Ukiona watu wanapita unaangalia, lakini usirudie tena mara ya pili kuangalia. Yani umeona watu wanapita, akina mama mathalan, basi maadamu umeona akina mama wamepita, basi usirudie tena kuangalia. Ukirudia tena kuangalia, basi nafsi yako inaweza kukutuma vitu vingine. Kama mwezi wa kula mchana tunasema Ibilisi angekutuma, lakini sasa hivi mashaitani wote wa kijini wamefungwa minyororo. Yani tuko katika amani kabisa. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa salama kabisa na kwa utulivu mkubwa, kwa sababu wale majini wabaya wote wamefungwa na minyororo, hawawezi kutufanyia taabu yoyote.
Huu ni wakati mzuri, ni fursa nzuri kabisa ya kufanya mambo yetu kwa nafasi kabisa, kwa sababu wale maibilisi wa kijini wote wamefungwa, kama alivyosema Mtume, wasulsilati shayatin, mashaitani wote wamepigwa minyororo. Hakuna shaitani wa kijini anaweza kukusogelea na kukushawishi mambo mabaya. Kwa hiyo ukijiona unafanya mambo mabaya au ukijiona unatamani mambo mabaya, hiyo ni nafsi yako wewe mwenyewe, lakini sio sheitani tena. Sheitani ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sheitani wa kijini wote wanapigwa minyororo, wanafungwa minyororo, hawawezi kukusogelea na kuja kukuletea tashwishi za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la tano na la mwisho ambayo katika yale mambo yanayoharibu saumu ya mtu, an-nadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio. Na tunawaomba sana akina mama, akina dada wajitahidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wavae nguo nzuri nzuri za heshima, nguo zile ambazo zitakuwa haziharibu saumu zetu. Lakini utamkuta mtu kapigilia kitu hicho, ukimtazama anakugombanisha wewe na Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari. Tutaharibiana saumu zetu. Kuangalia kwa matamanio kuna haribu saumu. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kujihifadhi, kuanzia sisi wenyewe na akina mama nao wajihifadhi. Akina mama wanaweza kutusababisha tukose malipo makubwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu macho ni kiungo kimoja hatari sana. Macho yakiangalia, yakiona, yanapeleka moja kwa moja kwenye moyo. Moyo huku nje mimi naona kitu, moyo unayauliza macho, kwa hiyo mimi sasa nitakipataje? Macho yanamwambia, tutamwambia alomzoea. Alomzoea ndo kauli hiyo, ulimi huo. Kwa hiyo ulimi ndo unasalimia, ulimi ndo unaweka ahadi, ulimi unazungumza, ulimi unafanya kila kitu. Kwa hiyo alafu baadaye tena ndo yanapatikana mambo mengine makubwa zaidi ya kuweza kuharibu kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kutazama kipindi chetu hiki cha darsa ya Ramadhani, saa kama hizi, kinachotolewa na ndugu yenu Hilali Shaweji Makarani au Sheikh Kipozeo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.